Halmashauri ya Ushetu ni mpya kabisa, ni halmashauri ambayo bado changa, nadhani ilianza 2013, na ukiangalia kwenye sekta ya ardhi hawajaenda mbali sana, wana viwanja 335 ambavyo vimepimwa, lakini pamoja na uchache wake uchukuaji wa hati bado ni mdogo, na lengo la serikali ya awamu ya tano ni kumwezesha kila Mtanzania aweze kutumia rasilimali yake kwa kazi ambazo zitamletea manufaa yake kiuchumi pia, lakini pia kuweza kutumia rasilimali alionayo kwa ajili ya kufanya miamala mbalimbali. Naomba tu nitoe hamasa kwa wanaushetu, kasi yenu bado ni ndogo ya kuweza kupanga mji wenu vizuri. Ninatambua kuna miji ambayo inakuwa haraka katika eneo lenu la Ushetu, lakini bado hamjaweza kuchangamka katika swala zima la upimaji. Mnayo eneo la Uloa, Ushetu yenyewe, Ubwage, Bugomba B, Bungulwa na Nambika. Haya maeneo yameiva kwa ajili ya upimaji. Niwaombe sana, zoezi la upimaji itakapokuwa linafanyika, changamkieni kuchukua hati zenu. Ndio namna pia ya kuwa na salama ya miliki yako. Ili uwe salama, uweze kuepuka migogoro, hakikisha kiwanja chako kimepimwa, shamba lako limepimwa na umepata hati itakayoweza kukusaidia. Niwapongeze sana wana Ushetu, wana vijiji 112 na vijiji vyote vimepimwa. Kule kupima vijiji tu tayari amani iko pale, kwa sababu hatutarajii mtu akiuke taratibu. Nikupongeze sana Mheshimiwa Kwandikwa na halmashauri yako pamoja na madiwani wote, kwa sababu si halmashauri zote ambazo zimeweza kupima vijiji vyake vyote, lakini nyinyi mmevipima na kila kijiji kina baraza la ardhi, kila kata ina baraza la ardhi. Na kupongeza sana kwa sababu ni maeneo ambayo migogoro inatokea sana kama hapajafanyika upimaji. Lakini ili tuwawezeshe vizuri wananchi wetu, niwaombe sana halmashauri ya Ushetu, fanyeni mpango wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo yenu ya vijiji ili mwawezeshe wananchi wenu kumiliki ardhi zile. Najua kuna mashamba 12 mmepima, lakini hiyo haitoshi. Kuna hati za hakimiliki za kimila 33 hazitoshi. Ushetu ni kubwa na ina wakulima wengi. Tuwaombe sana wawezesheni kwa kuwapimia maeneo yao waweze kupata hati zile. Zinapokelewa benki. Zaidi ya mabenki 13 yanapokea, ikiwemo NBC, CRDB, pembejeo, ule mfuko wa pembejeo unatoa, wenzetu wa SIDO wanatoa, ukienda Azania unapata. Kwa hiyo wananchi wanaweza kufanya vizuri sana katika sekta ya kilimo pale ambapo wataitumia ardhi yao kama mtaji wa kuweza kuendelea. Nikushukuru sana mama, kwa sababu pia umekuwa ukiyazungumzia masuala ya ardhi, umekuwa ukizungumzia namna ya kumwezesha mwananchi, na sisi kama wizara mmetuwezesha kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii. Mmetupa pesa bilioni 7 kwa nchi nzima. Ni kidogo, haitoshi, lakini tunaweza kutoa kidogo kidogo. Kama kwa Shinyanga tumeweza kutoa kwa halmashauri mbili tu, Kahama TC na Msalala, na Ushetu nao tutawasogelea ili mradi tu wajipange vizuri katika harakati za kupima mji wao. Kwenye swala la urasimishaji katika eneo hili, ni maeneo machache sana yanayohitaji kurasimishwa. Ningewashauri badala ya kukimbilia urasimishaji katika kila maeneo ambayo mengine hata hayajavamiwa, lengo la urasimishaji ni katika yale maeneo yaliyojengwa kiholela. Lakini mtaweza kupanga vizuri mji wenu kwa kupima viwanja. Msikimbilie kwenye kurasimisha, rasimisheni hayo machache ya ambayo yameharibiwa kwa maana kujengwa holela. Lakini niwatie moyo tu kwamba mji wenu bado haujavurugika, haujavamiwa sana katika senta zenu. Jipangeni, mpange viwanja ili watu wachukue viwanja vizuri vilivyopimwa vikapangika katika maeneo, lakini zaidi sana wakamilishe umiliki kwa kuweza kuchukua hati miliki za kimila. Kimapato bado mko chini, mko chini sana. Mna lengo dogo sana la milioni 70, lakini mmekusanya milioni 5.5 tu. Maendeleo yote ambayo yanafanywa na Dr. John Pombe Magufuli akisaidiwa na mama yetu kwa karibu sana hayawezi kuja kama hatuwezi kuwajibika. Na wahamasisha ndugu zangu, chukueni hati zenu, lipieni kodi zenu ili tuweze kupata makubwa zaidi.
Tanzania kufikia uchumi wa kati ni pale ambapo na sisi tutachangia katika kutoa kodi zetu. Tuweni wazalendo kuhakikisha kwamba mapato yanapatikana serikalini na miradi mikubwa inaendelea kuwepo. CCM oye!